Nahodha Mohamed Zimbwe anaweza kuiongoza Simba kwenye nchi ya ahadi ya kubeba kombe la Afrika na kuleta Tanzania.
Mchezaji wangu bora wa miaka yote, simpingi, sina baya na yeye, ni mchezaji ambaye namkubali tokea anaingia kwa Lunyas, beki yangu bora ya muda wote, fullback namba 3, kapteni wa Simba Sports Club ambaye kaachiwa na kaka yake John Raphael Bocco, Mohamed Hussein Zimbwe Shabalala, beki bora sana. Sema Watanzania wengi tunapenda sana kusifia vitu ambavyo vinatoka nje na ndo shida yetu hiyo. Leo kuna fullback yetu Valentino Nouma, beki hatari, anatoka nchi kubwa ya mpira. Anapokaa benchi kumwangalia Zimbwe shughuli anayoifanya, Valentino Nouma anampigia makofi Mohamed Hussein Zimbwe Shabalala kwa sababu anatimiza majukumu ambayo hata yeye alikuwa na uwezo wa kuyafanya au zaidi ya yale ambayo anayafanya Zimbwe. Lakini akicheza Mohamed Hussein kapteni Zimbwe Shabalala, Valentino Nouma analizika kwa sababu anaona uwezo na kipaji cha Mohamed Hussein Zimbwe Shabalala kinafanya kazi yake. Na mimi nasema hivi, anazeeka au anakuwa na umri mrefu akiwa na raha yake ya mpira mguuni. Hakuna beki namba 3 katika nchi ya Tanzania kama Mohamed Hussein Zimbwe Shabalala. Beki bora na mkubali, na ni beki yuko sawa sawa. Na Watanzania tuache unafiki. Wamekuja mabeki wengi kutaka kushindanishwa na Zimbwe kwenye timu pinzani na kwenye timu yetu, lakini Zimbwe anabaki kuwa Zimbwe. Zimbwe ni beki bora sana, na nimwambie respect kwake, na mimi mshabiki wake nambari 1 Mohamed Hussein Zimbwe Shabalala. Piga ua, yeye mwenyewe anajua kwamba mimi kaka yake niko hapa kwa sababu yake, na namuunga mkono kwa kila mechi anazocheza, na namuombea kwa Mwenyezi Mungu asipate injury ambazo za kumweka nje muda mrefu, lakini ni hazina ya nchi ya Tanzania, ni hazina ya klabu yetu ya Simba Sports Club Lunyasi kupata beki kama Mohamed Hussein Zimbwe Shabalala. Nimesikia Abdelhak Benchikha anahitaji huduma yake. Nimesikia South Africa kuna kama vilabu vitatu vinahitaji huduma yake, lakini kupitia tajiri Mohamed Dewji Mo hatuwezi kutoa kitu adimu kama kile kama Mohamed Hussein Zimbwe Shabalala. Akihitaji mshahara anayetaka kulipwa na Abdelhak Benchikha ataongezewa ndani ya Lunyasi. Akihitaji kuongezewa mshahara ndani ya timu za South Africa zinazomhitaji, tuko tayari kuchanga ili mradi atetee jahazi lake na aendeshe maisha yake na amalize mpira wake kama alivyomaliza Aboutrika wa Misri.
Mohamed Aboutrika.
Mohamed Aboutrika, wengi hawajui, wazungu walifika bei kwa Mohamed Aboutrika, lakini Waarabu walimwambia Mohamed Aboutrika utamaliza mpira ukiwa ndani ya Misri, na kamalizia mpira. Na sisi wa Tanzania hasa wana Lunyasi tunamuomba tajiri Mohamed Dewji, Mohamed Hussein, kwa heshima aliyokuwa nayo Zimbwe Shabalala astafu mpira akiwa Lunyasi Simba Tanzania, na kama atahitaji mshahara zaidi tuko tayari kufungua kiakaunti ambacho tutaongeza mshahara wake ili astafu mpira kwa heshima akiwa timu ya Simba Sports Club ya Tanzania. Wana Lunyasi, wana ukanda wa CECAFA, ndio baba wa ukanda wa CECAFA. Kwa hiyo namheshimu Zimbwe na nampa respect zake na manyota yake. Yeye ndo fullback namba 3 katika ukanda huu wa CECAFA, hakuna zaidi yake.
Bana, nikushukuru sana brother Shamba.
Nashukuru sana inshallah.
Na tutakuja tena.
Shukrani sana. Karibuni Mpira Pesa. Hapa ndo sehemu ya maraha, hapa ndo sehemu ambayo unahitaji historia ya kitu chochote unaipata hapa. Nimeona watu wanaongopeana, wanatoa historia. Mtu anataka kututoa kwenye reli, anataja Simba ilishafika nusu fainali ya klabu bingwa mwaka 74. Hiyo ni juu yetu. Ukitaka historia hizo fika klabu ya Simba makao makuu. Ukitaka historia hizo fika Mpira Pesa. Ukitaka historia hiyo nenda tawi kongwe la Shibamu Magomeni Mapipa, utapewa historia zote za wanalunyasi walifanya nini katika nchi hii. Kwa hiyo msidanganywe na watu ambao wanachumia tumbo lao ili kutaka kujinufaisha wakaleta uongo uongo. Kwa hiyo niwakaribishe. Ukitaka historia karibu Mpira Pesa, karibu Shibamu, au nenda makao makuu ya klabu ya Simba, utapata historia yote ya mwanalunyasi Simba Sports Club.
Shukrani sana.
Nashukuru sana.